Kaka,
Naam.
salamu alaikum.
Sawa, habari ya sasa hivi?
Salama, vipi hali?
Safi, za kwako?
Namshukuru Mungu. Pole kwa kuumwa ndugu yangu.
Ah, inshallah.
Pole, unasumbuliwa na nini kaka?
Naenda kupima na UTI.
Pole sana kaka. Umeanza kutumia dawa lakini?
Mm.
Ah, vipi lakini maendeleo huko nyumbani?
Ah, kwa hapa wengine wanaendelea vizuri,
Wa familia na yenyewe
wote wazima.
wazima eh?
Mm.
Niliongea na dada yake Nassoro juzi kati hapa akaniambia Nassoro siku hizi ameanza kwenda msikitini, unaenda naye, ni kweli?
Siku ya Ijumaa tunaenda wote.
Ah, mnaendaga wote siku ya Ijumaa eh?
Eh,
Ah, sawa, hamna shida. Ni tulikwambia hivi, nilikwambia ndugu yangu alikwambia kwamba tumepata ile hela ya upasuaji wa Nassoro.
mm.
Ehe, sasa usijui ukamueleza ukamwambia kwamba kwa sasa hivi sijui tusifanye upasuaji kidogo wa Nassoro.
Kwa sababu ipo changamoto ya nani ya mtu kukaa naye nyumbani.
Mm.
Sisi wenyewe sasa hivi mimi naona sasa hivi maisha yangu yote shamba. Sasa ukisema kinyumba suria mtu inabidi umwangalie nyumbani, unaona. Kwa hiyo inakuwa changamoto, lakini hapa unavyoona mimi nipo kama mimi na kaa naye hapa kwa mjomba wangu, nipo mimi kama mimi na bwana mdogo, unaona.
Mm. Mm.
Sasa tayari utakuwa ni mzigo mwingine, kwa maana hapa mna wao wanaosema kuna ndugu, sijui huyo dada yake mwenyewe toka aje huku hata mia kumtumia mjini, kabla bwana mzee huyu mpenzi wa sigara, ndio mtumiaje kakako angalau hata hela ya sigara avutage.
Mm. Mm.
Ah, mia sina sijui nini mpaka leo kimya. Hata leo hajapiga simu, sasa hivi ana siku ya nne leo hajapiga simu. Kwa maana tayari anajua mzigo wa kwao watu endelee nayo.
Hujapiga simu.
Umeona? Sasa hiyo ndio ukiangalia ndo yake namna hiyo.
Hiyo sio haki.
Eh,
Basi mimi kwa hilo nitaongea naye dada yake. Hii sio haki. Kwa kuwa umepeleka mtu, inabidi huyu mtu awe kule, unapiga simu, unajulia hali inakuwaje. Huwezi kumpeleka mtu afu ukamwacha tu kule kule nyumbani, alafu hujui hata hali yake, alafu umempelekea mtu mwenyewe anaumwa.
naona mtu anaumwa, naona mimi nikaambia kuhusu kula haina shida, atakula, lakini je, hapo kuna mambo mengine, maana mwenyewe anataka labda mtu pombe hayo, unaona, kwa maana kama pombe hayo basi angalau yeye mwenyewe anapenda kuvuta sigara, basi mtumie basi hata hela ya sigara aje anavuta kidogo kupoteza yale nani mambo ya pombe pombe.
Eh. Mm. Mm. Mawazo ya pombe yale.
Ehe, lakini dada yake ndio jini ikasema tayari mzigo nifanyaje, nimeshasafijiwa mimi tayari, kwa maana kashatuachia, umeona
Mm. Eh. Kwa hiyo ina maana hata mimi nikisema nimfanyie upasuaji huyo ndugu yangu nikiondoka hapo pia itakuwa ni shida pia.
Eh,
Kwa hiyo hata nikisema hapo nije, maana nilitaka nije kwa ajili ya kuweza kumfanyia upasuaji hapo, akishafanyia upasuaji siku ya moja hiyo, mimi kesho yake niondoke.
Sasa kumwangalia shida hapa nyumbani kumwangalia, sababu mtu akiwa akishapasuliwa inabidi katika hali hii mtu inabidi asifanye fanye kazi za kutembea tembea, umwangalie mpaka kwenye miezi 5 6 aangalizie vizuri.
Mm. Eh. Eh.
Umeona? Sasa sisi tuko shamba inaweza kutokea hitilafu kunyuma, na atasema bwana amemwacha mjomba wangu. Unajua binadamu ana kwa lawama mtu mwepesi.
Eh.
Unaona eh?
Eh.
Watu watakia lawama, lakini wao kusaidia aka wasaidie, ila utapokosea pale unajua na wanaanza kukunani kukulaumu wewe, umeona?
Ndio.
Lakini sio kusema na mimi kuna na mama na kuna dada yake mmoja ipo Kigunga, wamechangia upande wa mama, nikamwambia tu nikamtania, bwana kakako kaja, unaona, inabidi tumsaidie, unaona.
Mm.
Unasemaje? Ah, mwanangu huyo huyo bwana huyo wa kwako, hamna mtu hata mimi mwenyewe kuna familia yangu tayari. Nikamwambia mimi nilikuwa nakutania tu.
Mm.
Umeona? Umeona. Kwa hiyo mimi ndio maana hata siku hizi nilishakwambia ni hapa nyinyi mnapomwacha, kwa maana sisi hapa ndio kumwangalia huyu mjomba, hakuna mtu mwingine yeyote.
Mm.
Hao wengine ni marafiki, ni ndugu wa vile bandia, bwana Sole toka muda mrefu bwana, vipi salamu nini, basi ya kawaida kama binadamu unavuja, lakini sio kwa msaada, kama iko hakiwezekani.
Mm. Ndio.
Unaona?
Eh.
Eh.
Dase, pole sana ndugu yangu, pole na utusamee sana, sisi tumekuletea mzigo ambao tulijua mbeleni itakuwa ni heri na kumrudisha ndugu yetu hapo nyumbani, lakini yote kwa yote tumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu.
Eh.
Lakini na mimi pia nimeona nishajua changamoto yako hapo kubwa ni ipi.
Hamna shida, kwa sababu kuna mtu ambaye alinitumia shilingi 400,000 kwa ajili ya upasuaji wa huyo jamaa ndugu yetu. Kwa hiyo nikasema hapa ngoja nikupigie simu tujue upasuaji wake, kama tuna 400,000 hapa ya upasuaji wake huyu jamaa, alafu tuangalie na mambo mengine kwa ajili tu ya kuwezesha kama nauli, watu wakituwezesha kututumia nauli mradi tuweze kuja huko kwa ajili ya kufanyia upasuaji. Lakini pia kama tukija kumfanyia upasuaji, ina maana tutakosa mtu pia wa kumsimamia.
Na kwa kweli kwa sasa hivi kwa muda huu wa shamba kidogo utakuwa kuna changamoto.
Kwa hiyo ni muda gani mzuri ambao sisi tunastahili kuja huko kwa ajili ya kuafanyia upasuaji akae sawa?
Yani hapa inatakiwa kuanzia ni mwenyewe sinda, kwa sababu mimi kazi zangu hazipunguagi shamba, maana wala sikuichi wazira nani sikufichi, ila ikifika kuna mida mwezi wa 5 kidogo, hata kuna mwanangu anaweza kukaa nyumbani akanamwangalia babu yake kupika.
Ndiyo, mwezi wa 5.
Kuanzia wa 4 kidogo mpaka zinakuwa ni za kawaida zile. Kwa hiyo mwanangu anambia mama, wewe kaa nyumbani mwangalie babu yako, au watano wa sita pale kumwangalia angalia. Lakini kusema kweli naona hata mimi mwenyewe yenyewe inawezekana inamsumbua, sababu ni hata utembeaji wake kidogo imeshakuwa kubwa.
Imekuwa kubwa na mimi nataka sasa hivi tulifanyie kazi mapema isije baadaye mbeleni likamsumbua zaidi.
Na hii kama tukiwa tumepata mtu ambaye kukaa hapa nyumbani haina shida, kwa sababu ni mwenyewe na nini, kwa sababu mimi siwezi kumkataa mjomba wangu, kwa sababu namuona kwa sasa kidogo katulia, ana mawazo mazuri, mnaongea, hakuna shida yoyote yani. Ona mimi nikitazama shamba nikirudi na furaha, jamani, vipi babu yenu kala akashakula bwana, anko vipi fresh hapo bwana, uko poa fresh bwana, hamna shida bwana. Kama kuna shida sema, hamna bwana, mimi shida bwana sijala tu basi. Ndio hivyo tu bwana.
Sasa hebu hakuna msimamizi ambaye labda hata ukamtafuta mtu ambaye atamsimamia, tuangalie tutamlipa hata shilingi ngapi, amwangalie ndani ya mwezi mmoja huu ambao atafanyiwa upasuaji. Mimi nikija huko nimlipe ambaye atakuwa anampikia pikia ndani ya mwezi huu mmoja, ili mradi wewe ukiwa umeenda shamba, yeye anabaki hapo nyumbani anapika pika. Tafute binti yote atakuwa hata anampikia.
Baba yeye huyu binti yangu kishamba chake yeye labda ndo atakuwa labda baki yeye shamba lake labda amtafutaje mtu amsaidie
Nani?
huyu binti yangu.
Sasa basi mtu wa kulima huko shambani tutafutie, alafu tujue tunamlipa shilingi ngapi huyo binti abaki hapo, sawa?
Labda hivyo.
Basi sawa, hamna shida. Hebu lifanye hivyo ili mradi tumalize na huyu ndugu yetu, ili mimi hapa niombe nauli kwa watu ili niweze kuja tuandae na tuongee na madaktari wa huko, tujue hospitali gani ambao anaweza kufanyiwa, ni hospitali gani ambao wana uhakika wa kufanya hizo huduma za upasuaji wa hernia
Hata ya wilaya ya Kilosa hiyo.
ya Kilosa. Basi sawa, inabidi basi tungepata mtu wote wa kutuunganisha na huko hospitali ya Kilosa huko, tungeongea na daktari, tungeweka appointment. Ina maana siku fulani si tunakuja, tungekutana huko Kilosa. Tungekutana Kilosa hapo, na kama mimi nawatumia tu nauli, tunakutana Kilosa hapo, yeye anafanyiwa upasuaji hiyo siku hiyo hiyo hiyo, alafu akimaliza analala hapo, kesho yake asubuhi anarudi, tunarudi yote hapo kijijini kidogo. Basi sawa, mimi nitahangaika kutafuta nani namba za mahospitali ya watu wa Kilosa hapo, tuone itakuwaje. Sawa, nikikosa basi nitaangalia kwa uwezekano mwingine, nitakupigia simu tutajua tutafanyaje. Sawa ndugu yangu. Na vipi Nassoro yuko wapi yeye mwenyewe?
Yupo mjomba. Wewe dadai, ndio chukua simu. Fanya haraka basi. Haya, kama nani baba.
Mtazamaji wa DTV, Nassoro ameenda kutafuta hapo kaji tuongee naye. Babu.
Mimi hapa gari kubwa.
Gari kubwa, shikamoo.
Baba za leo.
Salama, vipi hali?
Bwana, hali yangu ndio vile kama nilivyokuambia bwana.
Ehe, unaendeleaje huko lakini?
Huku katika masuala mengine huku naendelea katika mambo ya maradhi naendelea vizuri kama kawaida. Ila kuhusu masuala ya mzigo ndio sijatoka na mimi mwenyewe, kwa hivyo hela matumizi sina, nilikuwa nasubiria tu.
Ila matumizi hauna eh? Ile nilokuachia imeisha ile.
Hela matumizi sina.
Basi sawa, hamna shida. Mimi tamtumia mjomba hapo hela kidogo leo kama shilingi 30,000 sasa hivi, sawa eh?
Sawa.
Atakupa 10,000 kwa ajili ya mambo yako, 20,000 watamalizia kwenye mambo mengine, sawa eh?
Sawa.
Alafu na tafuta tafuta ifike, nikipata nauli nitakuja huko kwa ajili ya kufanya upasuaji, ila hela upasuaji nishaipata, sawa? Bado hela tu ya nauli, sawa eh?
Sawa baba.
Nakuja huko. Nasikia unaenda msikitini siku hizi. Nasikia unaenda msikitini.
Msikitini nakwenda na kanzu kanipa bwana, kasema kanzu nakupa hiyo.
Na mimi nitakuletea kanzu nikija huko.
Sawa.
Ufanye ibada baba, maisha yenyewe mafupi haya. Tuombeane heri tu.
Mimi nimevumilia sana na mimi nakusikilizeni nyinyi wenzangu.
Mimi nimesikia umetulia sana siku hizi.
Hata hapa sasa unaongea mimi niko ndani hapa.
Basi tulia nyumbani, saidiana na wajomba zako, mimi nakuja huko, ondoa shaka.
Sawa. Kwa hiyo
Hamna shida basi.
mimi nitamwambia ukituma iangalie.
Namwambia sasa hivi tu, hebu ngoja kwanza. Hebu mpe simu, ngoja natuma sasa hivi, anipe tu namba yake hapa, namtumia sasa hivi hela ndakupa.
Sawa. Wewe nani njoo? Njoo.
Ampe anko hapo, ampe anko simu, mimi niongee naye namwambia. Alafu ya anko atakupa hapo.
Halo.
Ndugu yangu. Bwana, sasa nakwambia kitu kimoja. Nitakutumia hapo shilingi 30,000, 10,000 utampa huyo gari kubwa, alafu 20,000 itakusaidia wewe kwenye mambo yako mengine hapo ndugu yangu, sawa eh?
Ah, inshallah.
Inshallah ndugu yangu, sawa. Asante sana kaka.
Haya, hamna shida, hamna shida.
Mungu akubariki zaidi ndugu yangu. Mimi nikikamilisha jambo langu nitakwambia nakuja lini, sawa eh?
Haya.
Haya, asante.
Ah, inshallah.
Inshallah, inshallah.
Amin.
Haya. Anko.
Sawa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu ndugu yangu, umeiona
Nimeiona maana nimekupigia hapa, naona simu iliita, naona.
eh? Tulikuwa tunachukua uzu kidogo.
Haya, inshallah. Mimi ndo nijiandae ni swali.
Unaenda kuswali eh? Basi hamna shida ndugu yangu. Tampa huyo shilingi 10,000 tu aweze kukaa nayo hapo ili aondoe nani.
Nimeshampa sasa hivi hapo, maana nimeambia hii hapa kibango chukua kesho, mimi nikitoa nitakuma tena nikamka vizuri hapa nikaenda shamba. Kwa hiyo itasaidia kuna mambo yako madogo madogo haya.
Basi sawa ndugu yangu. Mimi nafuta vuta jitihada hapa.
Haya.
Niulizie ni shilingi ngapi, alafu nitakujuza kakaangu. Haya basi nenda kwenye ibada nisikucheleweshe ndugu yangu.
Haya. Inshallah.
Inshallah.